Mheshimiwa Mwenyekiti wa taasisi ya CHAMWILEE, kwanza kabisa napenda nitoe shukurani za dhati kwa kuona kwamba mimi ninafaa kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hizi za uzinduzi wa mradi wa kilimo mseto cha alizeti na rosella katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuwaongezea wananchi uwezo au kipato. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwenu nyie kama kikundi cha CHAMWILEE kwa kuendelea kufanya juhudi mbalimbali. Mimi sio mwenyeji sana Bahi, lakini kwa kipindi chote ambacho nimeingia Bahi, mzee wangu mkurugenzi Mr. Sahali amekuwa ni mpambanaji sana kwa ajili ya wananchi wake kwenye kata yake ya Ilindi ambayo amekuwa akifanyia kazi. Kwa hiyo nimpongeze sana. Lakini najua hili lisingeweza kufanyika kwa yeye peke yake, ameshirikiana na watu mbalimbali akiwemo kiongozi wetu, mtaalamu wetu ambaye amefanikisha andiko la mradi huu, lakini pia na wanachama wote wa CHAMWILEE, kwa sababu najua mzee Sahali peke yake asingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo natoa pongezi nyingi sana kwenye nyote, na ni matarajio yangu kwamba mradi huu utakuwa ni kama ufunguzi tu wa miradi mingine ambayo itaendelea kuletwa ndani ya kata yetu ya Ilindi. Lakini msiishie Ilindi pekee, twende Bahi nzima. Lengo la CHAMWILEE liko pana sana na linailenga Bahi nzima. Kwa hiyo uwe ni mwanzo wa mradi wa kwanza ndani ya kata ya Ilindi, kwa maana ya vijiji vya Ilindi na Mindola na Msembeta, lakini tuendelee kujitanua zaidi. Dhati nizitoe kwa wadau wetu wafadhili UNDP ambao wametuwezesha kupata mradi huu ambao unaenda kukomboa wananchi wetu wa kijiji cha Ilindi, kwa maana ya kata ya Ilindi, vijiji vya Ilindi na Mindola. Tuwape shukrani nyingi sana za dhati. Mradi wetu umekuja kwa muda mwafaka, sisi wote ni mashahidi, tunashuhudia kwa macho yetu. Mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa sana ndani ya mkoa wetu ya Dodoma, hasa wilaya yetu ya Bahi. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana, kwani wanaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wanawapatia wananchi wetu maendeleo. Nitamke tu kwamba nimefurahishwa sana. Ndani ya wilaya yetu ya Bahi tuna vikundi vingi sana. Bahati mbaya hatukuja na afisa maendeleo ya jamii, tuna vikundi vingi sana, lakini leo hii kikundi cha CHAMWILEE kwa juhudi walizokuwa nazo wameweza kufanya jambo hili kubwa sana. Binafsi nafurahi sana na ninaendelea kuwapongeza sana sana. Watapata fursa ya kujifunza mambo mazuri ambayo yatapelekea kubadilisha maisha yao kupitia kilimo mseto. Sisi kama wilaya, kwa maana ya hasa idara yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi, tukishirikiana na wenzetu wa maliasili na mazingira, tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na ninyi ili kuhakikisha kwamba lengo halisi la mradi huu ambao umeupata linafanikiwa, lakini pia hata na miradi mingine ambayo tutaipata kupitia kikundi chenu. Lakini pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Bahi anawapa salamu nyingi sana na anawaunga mkono wanachamwilee. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni matumaini yangu kwamba kupitia mradi huu ambao utaendeshwa na taasisi ya CHAMWILEE AgroLife, wananchi wa Ilindi, wananchi wa Mindola na maeneo mengine ya jirani, hasa wananchi wetu walioko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bahi watapata fursa ya kujifunza mambo mazuri ambayo yatapelekea kubadilisha maisha yao kupitia kilimo mseto. Sisi kama wilaya, kwa maana ya hasa idara yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi, tukishirikiana na wenzetu wa maliasili na mazingira, tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na ninyi ili kuhakikisha kwamba lengo halisi la mradi huu ambao umeupata linafanikiwa, lakini pia hata na miradi mingine ambayo tutaipata kupitia kikundi chenu. Lakini pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Bahi anawapa salamu nyingi sana na anawaunga mkono wanachamwilee.
Mkoani Dodoma. Mradi huu unalenga zaidi suala la kilimo cha alizeti, rosella, lakini na ufugaji wa nyuki kibiashara. Lakini kwa nini kilimo cha alizeti? Zao la alizeti ni moja ya mazao ambayo ni stahimilivu katika mabadiliko ya hali ya hewa. Mfano halisi ikiwa ni mwaka huu, mvua zinasuasua sana kunyesha. Tunaamini sisi kwamba zao la alizeti kutokana na kwamba linastahimili sana mabadiliko ya tabia nchi, wananchi watavuna. Na kipato cha kwenye alizeti kina faida zake, ni kwamba familia ama kaya inapata kipato, hilo ni la kwanza, lakini itapata mafuta kwa ajili ya matumizi ya kaya. Lakini zaidi zao la alizeti ni kinga ya mazao ya nafaka, ya maana kwamba ya chakula. Familia nyingi huwa zinatumia nafaka katika matumizi mengine ya kaya. Sasa ukilima alizeti, mauzo ya alizeti yatatumika zaidi katika shughuli zingine. Lakini nini mahusiano ya kilimo cha alizeti na ufugaji wa nyuki? Alizeti inahitaji sana kuchavulishwa, na mchavulishaji namba moja duniani ni nyuki. Kwa hiyo ukiweka shamba la nyuki karibu na shamba la alizeti, hakika alizeti itachavulishwa vizuri na itatoa mavuno ya kutosha kulingana na vipimo vya. Wito wangu kwa wakulima wote hususan wa mkoa wa Dodoma na wilaya ya Bahi, wajitahidi kipindi hiki kuanza kupanda alizeti. Hakika wakipanda alizeti itasaidia sana kukidhi katika masuala haya niliyoeleza kwamba kuna kuongeza kipato, lakini zaidi swala zima la uhakika wa chakula, kwa sababu watauza alizeti, lile pengo litakaloonekana watakwenda kununua kwa kutumia mauzo ya alizeti. Lakini zaidi asali nayo watauza kwa ajili ya matumizi haya haya ya kaya kwa kuongeza kipato.
Ya, asante. Mimi naitwa Mazari Taji, ni mkurugenzi wa kampuni ya Igembensabo Beekeepers Training and Honey Processing Plant kutoka Dodoma. Tuko Dodoma 88. Lengo kubwa tumekuja hapa katika kata ya Ilindi kuja kushirikiana na hiki chama cha CHAMWILEE AgroLife Group katika mradi huu wa nyuki. Igembensabo imesimamia sana katika mambo ya training, katika ufundishaji wa ujasiriamali na wana group wa CHAMWILEE, na pia Igembensabo imeshiriki katika usimamizi na utengenezaji wa mizinga ya kisasa ambayo tumewapatia CHAMWILEE AgroLife Group. Kwa hiyo tumekuja katika uzinduzi huu nikiwa na wataalamu wangu na tumekutana na wadau wetu, na tulichozungumza pia na sisi kwamba tutakuwa nao moja kwa moja kutoka mradi unaanza mpaka katika kutoka uzalishaji na mpaka katika kulina au katika kuvuna asali. Igembensabo Beekeepers itasimamia katika operation zote za usimamizi na uangalizi wa mizinga inayowekwa kwenye cage pale shambani. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba nitoe wito kwa wengine na magrupu mengine, bado sisi tuko sawa sawa, tuko tayari kushirikiana na kikundi chochote katika kuboresha zao hili la asali. Kwa hiyo karibuni sana na asante sana.
Asante. Mimi majina yangu naitwa Joseph Ifanda. Ni liaison manager katika kampuni ya Igembensabo ambayo inahusika na shughuli zote za nyuki. Tumekuwepo hapa kwa wakati uliopita, tulikuwa tunawapa hawa training juu ya ufugaji wa nyuki na uchakataji katika mazao yake, na pia tunafurahi kualikwa tena kwa mara ya pili. Tumeshirikiana nao kuwafundisha, pia kuwahamasisha na wadau wengine ambao tumekuwepo nao hapa. Shughuli yetu haswa ni kuwafundisha, kuwaelimisha wafugaji wadogo wadogo na hawa ambao wanafuga kienyeji ili wahamie katika ufugaji wa kisasa, ili wazidi kujipatia mazao ya nyuki yenye tija. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu, tunanunua mazao kwa wakulima, tunachakata. Kwa hiyo tunashukuru sana na karibuni sana.
Tumeona baadhi ya mizinga Tofauti tofauti ambayo umetuonyesha, labda unaweza ukatupa uzoefu na matumizi ya ile mizinga, tofauti wa ile mizinga tuliyoizoea na hii mizinga ambayo leo tumeweza kuiona katika maonyesho haya.
Asante. Katika hili mizinga ambao walikuwa wanatumia zamani haikuwa mizinga ya kisasa, kwa maana ya haikuwa mizinga ya kibiashara. Sisi tumebuni hili, tumewaletea mizinga ambao wanaweza wakavuna mazao mengi zaidi, ikiwemo asali, nta, chavua, propolis kwa maana ya gundi ya nyuki, maziwa ya nyuki. Kwa hiyo faida ya mizinga hii ni kujipatia mazao yote, tofauti na hiyo mizinga ambayo mmeizoea ninyi.
Labda wito wako hususan kwa wakulima ambao wanatamani kuingia katika uzalishaji nyuki, unawashauri nini?
Mimi hasa nawashauri kwamba watumie fursa hizi kujifunza au kupata elimu, mafunzo ili wazidi kuboresha huduma zao za nyuki.
Kwa majina naitwa Joyce Kefa Yuda, ni mwana kikundi cha CHAMWILEE Agro Live. Kikundi kipo katika kijiji cha Ilindi, kata ya Ilindi, wilaya ya Bahi. Kikundi kinajihusisha na kilimo cha alizeti, rosella na ufugaji wa nyuki.
Karibu. Kama kikundi leo tumeona mmeweza kuzindua masuala ya nini kilimo, mabadiliko ya tabia nchi, labda kama kikundi labda mlipata mafunzo kwa muda gani na mafunzo mnahisi yatawasaidia nini?
Tulipata mafunzo kwa muda wa siku 2. Tulijifunza jinsi ya kulima alizeti, rosella na baadaye tukapata mafunzo kwa ajili ya kuhifadhi misitu na baadaye tukafundishwa jinsi ya kuweka mizinga katika shamba letu.
Labda unahisi haya mafunzo yatawasaidia?
Mafunzo haya yatatusaidia sana kwa sababu ya kwanza yatatusaidia kujikwamua kimaisha. Pili, tutapata mafunzo tuliyopata haya yatatusaidia sisi kupata chakula na pia kilimo biashara ambacho kinaweza kutusaidia sisi kujikwamua kimaisha pamoja na familia zetu.
Jina langu naitwa Michael Mlonga, mimi ni mtaalamu wa miradi wa kikundi cha CHAMWILEE AgroLife, na leo tulikuwa tunazindua mradi. Mradi huu ni mradi wa mazingira wa kukabiliana na hali tabia ya nchi kwa kutumia kilimo mseto, ambapo alizeti na zao la rosella vinalimwa pamoja na pia ufugaji wa nyuki. Mradi huu tunatazamia utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wanajamii na wanakijiji kwa ujumla, kwa sababu kwanza unawezesha kuwa na mafunzo sahihi, lakini pia unawezesha wao kukabiliana na hali tabia ya nchi, na kwa hiyo mazao ya alizeti ndiyo ambayo yanakubali kwa sasa na rosella, na wataweza kufuga nyuki, na kwa hiyo maisha yao yataboreshwa sana, na ni mradi ambao unataka na kusisitiza kilimo cha kisasa. Kwa hiyo utawafundisha wananchi, utawezesha kuona kwa vitendo na hatimaye wao wenyewe kufanya hayo kwenye mashamba yao na jamii nzima kwa ujumla.
Labda unawasa nini wananchi hususan swala zima la mazingira, lakini pia kipato hususan katika zao la alizeti, lakini pia pamoja na uvunaji wa uuzaji wa asali, uzalishaji.
Mazingira kwa kiasi kikubwa yamesababisha mabadiliko haya ambayo tunayaona, na kwa hiyo kwanza kwenye mazingira tuendelee kuhimizana na tutunze mazingira, lakini pia tufanye shughuli ambazo zinaendana na hali halisi ya mazingira, na ndio maana alizeti ndio zao kabisa namba 1 na namba 2 kwenye mkoa wetu wa Dodoma, zao la biashara kimkakati ambalo tunawahimiza na serikali inataka wao waweze kulizalisha kwa sababu ndilo ambalo linaweza kuwapa tija. Lakini pia rosella nayo ni pamoja na hiyo alizeti, vikichanganywa pamoja na nyuki, nyuki wanategemea kupata maua ili waweze kufanya uchavushaji, na kwa hiyo mazao haya yakilimwa na ukiweka mizinga ya nyuki unakuwa umewezesha kuhifadhi mazingira na kuhifadhi ikolojia ya eneo husika.